Hii ikiwa ni katika somo la nne na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni sadaka kwa ajili ya Yesu, ikiwa ni katika wiki ya Januari 21 hadi Januari 27. Na kama ilivyo ada, tukaweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Hatuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa nasi sabato ya leo. Tunapoenda kujifunza leseni hii ya wiki hii, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi ili azidi kuwa mwalimu na mtafsiri wetu. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi 116 aya yake ni ya 12 hadi 14.
Inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote.
Kwa hivyo kuna swali ambalo mwandishi wa Zaburi hii anauliza, na jambo ambalo anauliza, nitamrudishia Bwana nini kwa ukarimu wake wote?
Naam.
Na jibu ambalo anapatiana ni lipi?
Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote.
Kumbuka wiki jana tulikuwa tukiongea utoaji katika utoaji wa zaka, sehemu ya zaka ambayo tunafaa kutoa.
Naam.
Na tulisema kwa 100 unatoa 10 kwa sababu ya zaka.
Yes. Kwa naam.
So ukitoa 10 inabaki ngapi kwa simu?
90, 50, 90.
Inabaki 90.
Sabato mchana, stanza ya kwanza inasema, kando na zaka kuna sadaka ambayo inatoka kwenye asilimia 90 inayobaki katika milki yetu baada ya zaka yetu kurudishwa kwa Mungu. Hapa ndipo ukarimu unapoanzia. Aina mbalimbali za sadaka zilizotolewa na watu wa Mungu kama vile sadaka ya dhambi iliyotolewa kama itikio la neema ya Mungu au sadaka ya shukrani iliyotolewa ili kutambua ulinzi wa Mungu na baraka za afya, ustawi na uwezo kwa kudumisha. Pia kulikuwa na sadaka kwa ajili ya maskini na sadaka ya kujenga na kudumisha nyumba ya ibada.
Tunapofikiria ukubwa wa karama za Mungu kwetu, ndipo tunaanza kuona utoaji wetu kuwa zaidi ya kutengeneza tu sehemu ya kuegesha magari, kununua mavazi ya kwaya. Tunaleta zawadi zetu kwa kuitikia yale ambayo Mungu ametufanyia, hasa katika dhabihu ya Yesu. Sisi tumpenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Na juma hili tutakuwa tukiangazia kile Biblia ingeweza kusema kuhusu sadaka kama sehemu ya usimamizi wetu wa biashara ya Mungu duniani. Mwalimu, nakupisha siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili nasema motisha ya kutoa. Nini kinacho tufanya tutoe? Ama ni nini hicho kiko nyuma yetu ambacho kinatu push tuweze kutoa ile sadaka?
Kwa hivyo tunaweza sema ni kitu gani ambacho kinachochea utoaji wetu?
Naam, mwalimu, Yohana wa kwanza 4:19. Sisi tupenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hivyo tunampenda Yesu sababu alitupenda akiwa wa kwanza. Lengo kuu ama kitu ambacho kinatupea motisha ya kutoa ni ule upendo tunao kwa ajili ya kazi ya Mungu ama kwa ajili ya Mungu.
Naam.
Na njia pekee ya kudhihirisha, mwalimu, upendo wetu kwa Mungu ni kwa kumtolea sadaka. Na ndio maana sadaka haina kiwango, sababu ni kutoa kwa hiari.
Naam.
Tukitembea pale Wakorintho wa kwanza 8:3, tunaona wale watu pale Paulo anawaambia waweze kumtolea Mungu kwa hiari. Wote walitoa kulingana na vile walikuwa wamebarikiwa. Hakukuwa kumeambiwa wewe ulete kiwango fulani. Kwa hivyo njia ya kudhibitisha upendo wetu kwa Mungu ni kwa kumtolea sadaka kwa hiari. So hivyo ile inapaswa kutupea motisha kuweza kumtoa sadaka ni upendo, ili tuweze kutoa kwa moyo mkunjufu mwalimu.
Kwa hivyo wanasema pendo huzaa upendo, kwa sababu upendo unachochea mtu labda kupenda, na iwapo unampenda mtu, kuna mambo ama kuna vitu ambavyo utamfanyia kudhihirisha upendo ule.
Kweli. Naam. Naam. Naam.
Sijui kama unaweza tuambia baadhi ya mambo ambayo watu wanayafanya kuwafurahisha pengine wapenzi wao.
Watu wanafanya mambo mengi mwalimu.
Naam.
Unaweza mnunulia mpenzi wako maua, nguo, viatu, mazawadi mbalimbali.
Zawadi mbalimbali unaweza mpeleka labda katika mahali fulani, sehemu ya mkajivinjari kidogo tu hivi.
Naam. Na hiyo mwalimu unajinyima ili uweze kufanya yale.
Naam.
Kwa hivyo hata kwa kutoa sadaka tunajinyima kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Naam. Naam. Nakumbuka hatuwezi kumtajirisha Mungu kwa zawadi zetu.
Zaka. Naam.
Hasema hivi mtunga Zaburi, vyote vyatoka kwako na katika mali yako tumekupa. Hata hivyo Mungu huturuhusu tuonyeshe uthamini wetu wa rehema zake kwa jitihada za kujinyima ili kueneza vivyo hivyo kwa wengine. Hii ndiyo njia pekee ambayo inawezekana kwetu kudhihirisha shukrani na upendo wetu kwa Mungu.
Mwalimu, pia inaonyesha ule uzoefu wa kiroho ama ule tuseme ni ukamilifu, yaani ule ukamilifu wa moyo wako uko wapi?
Naam. Kwa hivyo inaweza sema utoaji wetu unaweza kudhihirisha hali yetu pengine ya kiroho.
Hali yetu ya kiroho. Naam. Mali zako ziko, hata roho yako iko hapo.
Kwenye mali zako ziko, roho yako iko pale.
Naam.
Naam. Kwa hivyo
Kwa hivyo hali ya kutoa zaka na sadaka ni kuonyesha roho yetu iko wapi, ukamilifu wa moyo wako uko vipi.
naam. Na sadaka zetu ni uthibitisho wa utayari wetu wa kujinyima kwa ajili ya Mungu. Kumbuka Mungu aliweza kujitoa mwenyewe kama kafara.
Kafara. Naam.
Na tunasoma katika kitabu cha Yohana 1, tunasoma katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ndiposa yule atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda. Naam. Hata akamtoa mwanawe pekee asipotee, uzima milele.
Kwa hivyo tunaona Yesu mwenyewe akijinyima, kwa sababu ameacha utukufu mbinguni, anashuka chini na kuwa binadamu ili aweze kumfia mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo anatuunganisha moja kwa moja na Mungu.
Naam.
Na tunajua Yesu kama mwanadamu anatuonyesha jinsi ya kuwa watii, na Yesu kama Mungu anatuonyesha kuwa ana uwezo wa kuweza kutufanya tuweze kutii.
Naam.
Kwa hivyo mambo haya yote tunaweza kuyaona yanajidhihirisha katika motisha ya sisi kutoa sadaka kutoka kwa moyo unaomtumainia Mungu ambaye mara kwa mara hutupatia mahitaji yetu jinsi anavyoona ni bora zaidi.
Kutoa mwalimu.
Sadaka yetu hutuonyesha hakikisho kwamba tumepata wokovu katika Kristo. Sadaka si njia ya kumtuliza Mungu au kutafuta kubarikiwa naye. Badala yake sadaka zetu hutiririka kutoka kwa moyo ambao umemkubali Kristo kwa imani kama njia pekee na ya kutosha ya neema na ukombozi.
Naam.
Siku ya Jumatatu ni sehemu gani kwa sadaka? Tulisema tuko na 100. Ukishatoa 10 ambayo ni agizo ama ni amri ya Mungu, unasalia na 90. Kwa hivyo kwa 90 ndio unafaa kumtolea Mungu ile sadaka.
90. Naam. Ile sadaka.
Na hii tumeweza kusema tukianza kuwa unatoa kulingana na vile ambavyo Mungu amekubariki.
Naam.
Kwa sababu ikiwa Mungu amekubariki zaidi, itakubidisha basi na wewe pia ubariki wengine zaidi. Kwa sababu tunajua mali hizi tumepewa ili kuweza kuwabariki wengine.
Kweli. Naam.
Kwa sababu nakumbuka ukitoa kile kisa ambacho Mungu anaweka makundi mawili, anasema nilikuwa njaa hamukunilisha.
Hamkunilisha, nilikuwa uchi, hamkunivisha, nilikuwa hospitali, hamkunitembelea.
Naam, kwa hivyo inaonyesha kuwa mali zetu vile ambavyo tunazitumia ni kana kwamba tunamtumikia Mungu.
Naam. Kweli.
Kwa sababu kuna njia ambazo Yesu mwenyewe alituonyesha mfano. Jambo la kwanza, alitangamana na watu na kujua hali zao halisia ni gani.
Naam.
Baada ya kujua kile ambacho mahitaji yao, alikuwa akiwapatia mahitaji yao.
Naam.
Na isiwe ni mahitaji pekee, alikuwa akiwaponya kimwili na kiroho.
Kweli. Na kiroho. Naam.
Ndiposa Yesu anasema nimekusamehe, enenda usirudie dhambi, usifanye dhambi tena.
Usitubu tena. Naam.
Kwa hivyo Mungu hakuachi Hakuachi pale ambapo amekukuta, akikukuta na kufanyia kukubadilisha.
Kweli. Transformation. Naam.
Naam. Kwa hivyo tukisoma Kumbukumbu la Torati 16:17 tutaweza kuona ni sehemu gani ambayo tutatoa, mwalimu.
Kumbukumbu.
Naam, la Torati 16:17.
Kumbukumbu la Torati 16:17 inasema hivi, 17 inasema kila mtu na atoe kama awezayo. Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Kwa hivyo tunatoa kama vile ambavyo tunaweza na kadri ya baraka ambazo Mungu ametupatia.
Tuwezavyo ya Mola ametupa. Na
Je, unaweza kumlipa Mungu?
huwezi utamlipa na nini mwalimu? Na Zaburi ilisema kila kitu ni chake, hata wewe ni wake.
Kwa hivyo Mungu hawezi kulipwa.
Ni shukurani tu kweli.
Ni shukurani tu tunampatia. Naam, basi tunaweza kusema tukumbuke daima kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe.
Naam,
Kinyume chake, kama vile mchana hufuata usiku, kadiri tunavyo zidi kujilimbikizia ndivyo tunavyokuwa wenye ubinafsi zaidi mioyoni mwetu, ndivyo tutakavyohisi huzuni zaidi pia.
kweli.
Kumbuka tuliweza kusoma kitabu ni cha Isaya 26:3 pale ambapo tulisema imani kamilifu ama amani kamilifu inapatikana kwa wale ambao wanamtumainia Bwana.
Namtumainia Bwana
Unaweza kuwa na mali nyingi lakini hauna, uko tu uko na wahaka chungu nzima.
amani kabisa, hauna kweli,
Kwa hivyo lazima umtumainie Bwana ndiposa aweze kupatia amani ambayo inapita mipaka.
ili akupe peace kweli,
Naam, kumletea Bwana sadaka ni wajibu wa Kikristo wenye athari za kiroho kimaadili. Kupuuza hili ni kujiletea uharibifu wa kiroho, labda zaidi ya vile tunavyotambua, kwa sababu tuliweza kusema pia utoaji wetu unadhihirisha kiwango chetu cha imani kwa Mungu kiko wapi, na tuliweza kusema pia inaweza kutupima pia hali yetu ya kiroho iko vipi, kwa sababu iwapo unampenda mtu haitakuwa
vile tunavyotambua. Naam, roho zetu ya naam,
vigumu
kumfanyia jambo, kumpea chochote kile kweli.
kumfanyia jambo ama kuinvest kwake. Naam, itakuwa rahisi sana. Kwa hivyo tunaona moyo ambao umejazwa upendo ni moyo ambao unatoa.
Naam,
Na tuliweza kusema pia nyumaye pale, moyo wa binadamu tu ndio unataka kupokea na kupokea na kupokea, lakini vitu vya nature vinatufundisha vile ambavyo vinapokea kupatiana babako ama zinaenda kivipi.
njaa kunyakua, hautaki kupeana, pea na kupeana. Naam, sadaka na ibada mwalimu zinaendana vile. Wiki jana tulisema ile Malaki 3:10 iliongelea kuleta zaka ghalani mwa Mungu ili nyumba ya Mungu isikose nyama isikose chakula.
3:10. Naam,
Lakini sadaka nayo vile zinaandamana na ibada, kusipokuwa na sadaka hata kazi ya Mungu haitaendelea. Kwa nini?
kabisa.
Sababu katika ili utakuwa unahubiri Mungu mgani bila kuonyesha upendo kwa watu. Kwa mfano, uende ukute mtu ako na njaa, huyo mtu maombi kwa hiyo wakati haitakuwa ina make sense kama chakula, umpe chakula kikiwa chakula aweze kukula.
Kula.
Hiyo inatoka wapi? Ni baadhi ya zile sadaka ambazo tunazotoa, lakini haimaanishi ya kwamba sasa kuna kile kiwango vile nasema tena, kuna kile kiwango lazima uende ukipeleke. Lakini pia mtu asiegemee point ya kusema hakuna kiwango akuwe mwizi.
Naam.
Unajua mwalimu, mtu anaweza egemea aseme hata nikitoa $1 si ni pesa. Sasa umeanza kuwa tena mwizi, sababu unatoa kadiri ya mibaraka zako.
Naam.
Ukijisikia unapaswa kutoa $2, jiulize, hivyo ndivyo Mungu amenibariki?
Naam.
So sadaka na ibada zinaendana, sababu sadaka ndiyo inasaidia ibada kugrow, ile tunasema ni kuendelesha Injili.
Naam, na sijui kama ukisoma Kumbukumbu la Torati 16:16, kwa sababu tunajua kulikuwa na agizo pale ambapo wanakuja mara tatu katika zile sherehe zao, walikuwa wakiambatana na Sadaka.
Naam,
Kwa hivyo tunaona katika ibada hizi kulikuwa na sadaka ambayo ilikuwa ikitolewa 16:16.
Naam. Inasema mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wote wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua katika siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika siku kuu ya majuma na katika siku kuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Kwa hivyo hawakupaswa kutokea mikono mitupu.
Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Kwa hivyo hakuna kushurutishwa hapa, ni kutoa kwa hiari na ni kadri vile ambavyo Mungu amekubariki.
Na usikuje mikono bure. Naam.
Unajua Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi.
Hauwezi lamba mwalimu.
Naam, kwa hivyo wakati pale ambapo unakuja katika ibada inafaa iwe ni uzoefu wetu kuja na sadaka ambayo inasema Mungu huzingatia sadaka zetu.
Naam. Kweli.
Na kuna kisa ambacho kinapatianwa hapa katika kitabu ni cha Mariko 12:41 hadi 44. Kumbuka kuna wale watu pale kanisani, mjane mmoja ako pale, ikafika ni wakati wa kutoa sadaka.
Naam. Naam. Kweli.
Wale matajiri wakajipiga kifua, wakatoa pesa manoti, kibunda cha manoti, anasema sasa ni kutoa. Yule mjane naye anafanya namna gani?
Anakuja polepole na lile peni zake amejikunja nazo.
Alikuja na peni mbili pale tu, akiwa tu nazo bila kujipiga kifua, lakini aliweza kupatiana chote ambacho alikuwa nacho.
Kweli. Kwa hiari.
Kwa hivyo alitoa kwa hiari bila kushurutishwa.
Naam. Naam.
Matajiri walitoa, lakini ni kana kwamba hawakutoa pesa ambazo vile ilikuwa inafaa kutoka.
Ni balance.
Kwa hivyo Mungu wakati anaangalia makundi haya mawili anasema mwanamke huyu ameweza kufanya jambo la heri kwa vile ametoa kile ambacho alikuwa nacho.
Naam. Ajabu kubwa. Naam.
Kwa hivyo tunafaa kutoa kulingana na upendo ambao tuko nao kwa Mungu.
Kweli.
Kama muundo wa kutoa, lakini kuna wale ambao hawataki kutoa kwa sababu labda wanafikiria sadaka labda hazijatumiwa vile ambavyo wangetaka itolewe.
Sasa mwalimu, unajua,
Kulingana na Mariko 12:41 hadi 44.
naam, unajua kulingana, hata nikisema kulingana na hiyo, yule mama alipoenda kutoa hakuwa anatoa alafu aende kuuliza yeye alitoa na akaenda zake.
Naam, zake.
Hakukuja kuuliza nimetoa ziende wapi.
Nakumbuka pia pale ambapo anatoa ni Yesu anaelezea kisa hiki,
Naam. Yesu ndiye,
kwa sababu tunajua kanisa lilikuwa limuue Yesu, lilikuwa limpatiane ili aweze kufa, lakini Yesu hakusema wasitoe.
naam, kuuliwa.
Yeye aliweza kuonyesha vile ambavyo wale ambao wametoa
Naam. Kweli.
uaminifu wao.
Uaminifu wao.
Kwa hivyo cha msingi ni watu watoe.
Naam.
Hatusemi pesa zitumike vibaya, lakini Mungu ndiye hatupaswi.
Mwalimu, acha tu nipeane mfano ya, niseme tu mfano kawaida.
Naam.
Turudi pale nyuma pale kwa mababu zetu Adamu na Kaini.
Naam. Naam.
Mungu alipoambia pale waweze kumtolea kafara, ile tuseme kwa ule wakati lilikuwa sadaka.
Naam.
Walipokuwa wanateketeza wale wanyama, ile
Moshi
moshi lazima ipande juu straight sambamba.
ikiwa naam.
Ikiwa inaanza kupanda, kwani unatakanga kujua huko juu inapanda wapi?
Hapana, inaenda kwenye inaenda
Si wewe umeamini imeenda kwa Mungu.
kwa Mungu.
Sasa mbona saa hii kwa generation yetu ukitoa unaanza sasa kuenda kusema kuuliza ilienda wapi? Hiyo sio kazi yako, wachia makuhani wafanye kazi yao.
Makuhani wafanya kazi ya kikuhani.
Naam.
Naam, sijui kama utasoma Matendo ya Mitume 10:1 hadi 4, tuweze kukutana na Akida Mrumi, tuweze kujifunza mawili matatu kutokana na Akida Mrumi.
Umetenda Matendo
Matendo ya Mitume 10:1 hadi 4.
10 kwanza moja.
Naam,
10:1 Matendo inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
hadi 4.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Kwa hivyo tunaona mtu huyu alikuwa ni mkarimu sana, ama tunaweza sema alikuwa mtoaji kwa ukarimu, alikuwa ni mcha Mungu.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo kwa kuwa mcha Mungu aliweza kuonyesha hili Kwa kuweza kuwa mkarimu kwa wengine.
Aha. Naam.
Kwa hivyo pale ambapo moyo wako uko na mali yako iko pale. Moyo wako ukiwa kwa Mungu utamtolea bila manunguniko, mali zako pia zitakuwa huko, utaendeleza ufalme wake.
Ni kweli. Hata mali zako zitakuwa huko. Kweli. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaweza kujifundisha pia katika kisa hiki.
Kwa mfupi mwalimu mwandishi anamaanisha zile mali ya asali rahisi kutoa zaka na sadaka kutoka ni zile tunasema pesa flowing cash. Actually ni ukweli, ukiwa na shamba yako ama nyumba yako si rahisi kujua utatoa zaka aje ama sadaka aje, kama vile tunalipia kodi hapa. Ukijenga nyumba lako lazima ulipie serikali kodi, si ndio? Lakini Mungu utailipia aje kwa Mungu? Ni ngumu sana.
Naam.
Kwa hivyo mwandishi wa leseni anasema tukiangalia actually kile tunapaswa tunadaiwa kuwa waaminifu ni kitu kidogo sana, ambacho tu ni ile pesa taslim tunalipwa kama mishahara, kama ile tunapata kwa mashamba yetu tukiuza vitu ama biashara zile tunafanya. Kwa hivyo ni vizuri tukuwe waaminifu katika neno hilo.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii. Naomba tuweze kujumuika katika somo la 5 wiki ijayo, tuweze kutamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na umeweza kutufikisha tamati. Tumeweza kujifunza kuwa sadaka ambayo tunatoa inafaa kuambatana na vile ambavyo umetubariki na vile ambavyo pia upendo wetu umekita mizizi kwako. Tunakuomba Mungu Baba ukaweza kutupatia roho ya kuweza kukupenda na zaidi ya yote kuweza kukutolea sadaka. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.